Bwana, tunafahamu ya kwamba masaa machache ama dakika chache zimetimu tangu ile draw ya CAF ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa. Washabiki, wapenzi sambamba na wanachama wa vilabu vyote nchini walitamani wafahamu kwamba wanapenda kupangiwa na timu gani. Hapa nazungumzia vilabu vikubwa nchini kwa maana kwamba Singida Big Stars, Azam FC, Young African Wananchi pamoja na Simba Sports Club. Tunafahamu tayari Yanga ameshapangiwa na watu wake, ila Simba haonekani. Wanajiuliza kwa nini Simba hayupo?
Simba hayupo, lakini sio kwamba hayupo kwenye michuano. Simba katika michuano hii ya CAF Champions League yeye anaanza kwenye hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya awali. Hawa sasa hivi ambao wanaanza hatua hii ya preliminary ambayo ni hatua ya mwanzoni kabisa, ambayo baada ya timu kufuzu ndio zinakwenda kucheza na zile timu kubwa ambazo tayari zimefuzu kwenda hatua ya awali ya michuano hii ya kombe la CAF Champions League.
Labda kwa ambao hawafahamu kwa nini imekuwa hivi.
Yes, imekuwa hivi kutokana na pointi ambazo Simba amejikusanyia katika miaka mitano ambayo ameshiriki michuano hii ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Simba kwa Afrika ni timu ya 9 kwa maana imekusanya pointi nyingi. Kwa hiyo miongoni mwa timu kubwa Afrika Simba imo, ndio maana unaona Simba inaanzia kwenye hatua inayofuata sambamba na majiant akina Al Ahly, akina Mamelodi, akina Wydad, zile timu kubwa ambazo zinajulikana zimefanya vizuri mfululizo barani Afrika ndizo ambazo zinaanza kwenye hatua inayofuata ikiwemo Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba itaanza kwenye hatua inayofuata kama ilivyo kwa Al Ahly, Mamelodi pamoja na Wydad Athletic Casablanca. Yeah.
Tunafahamu ya kwamba msimu uliopita Simba aliweza kuishia robo kunako klabu bingwa ya Afrika, lakini Yanga yeye aliweza kucheza fainali kwenye shirikisho. Huenda washabiki, wanachama ama wapenzi wa klabu ya Yanga wakaona kwa nini imekuwa hivi? Tumecheza fainali, ni hatua kubwa sana ambayo hata Simba hajafika, lakini wanaanzia kwenye preliminary stage. Kwa nini siwe kama Simba au kwa nini wasiwe na favor zaidi ya Simba?
Yes, kama ilivyo kwenye utaratibu wa kawaida wa maisha, mafanikio yanatokana na kitu kinaitwa consistency, yani muendelezo wa mambo. Yanga imefika finali, yes, imefika hatua kubwa kuliko Simba, lakini ndani ya misimu takriban mitano Yanga haijafika hatua ya robo finali au hatua ya makundi, no, hatua ya robo finali. Kwa maana hiyo Simba katika hii misimu mitano mfululizo kufika hatua ya robo finali, maana yake ni consistency, kufanya kitu kizuri kwa muendelezo. Pamoja na kwamba Yanga amecheza finali, lakini ndani ya misimu mitano amefika hatua hiyo mara moja. Hii ndio ambayo inaifanya Simba kuwa na pointi nyingi kuizidi Yanga, kwa maana ya kwamba kila mwaka unapofika hatua robo finali unakuwa unajikusanyia pointi, unapofika hatua robo finali unajikusanyia pointi. Kwa kama misimu mitano umefika hatua hiyo, maana yake unapata pointi nyingi kuizidi klabu ambayo imecheza hatua ya kwa sababu hata huyo bingwa ambaye amechukua kombe pia hayupo kwenye hivyo vilabu 10 ambao vinaanza kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ya kwamba hivi vilabu ambavyo vimeanza hatua inayofuata sio kwa sababu vimefika kwa mara moja, vimefika mara nyingi, yani vimefanya vizuri kwenye muendelezo wa muda mrefu.
Yanga ikichukua fainali, ikichukua kombe tena kunako shirikisho mathalani, inaweza mwakani kuanzia tena kama ilivyoanzia?
Zitakazotazamwa pale ni pointi. Kama pointi zake zitamfanya akaingia kwenye top 10 au top 8, watamuinclude na yeye kuwepo kwenye hatua hii, kama pointi zake zitamfikisha huko. Kama hazitamfikisha, manake anatakiwa apambane tena msimu huu angalau afike hatua ya mbali msimu ujao hivyo hivyo, na yeye ataingia, kwa sababu hata Simba haikuwa mara moja kuweza kuvuka kufika hatua hiyo, ni mwendelezo. Ndio maana leo hii tunaona hapo hapo.
Moja kati ya misimu ambayo Yanga wameweza kufanya maboresho mazuri sana kwenye kikosi chake ni msimu huu. Tunafahamu ya kwamba muda mrefu sana Yanga ilikuwa inasafa ama ilikuwa inaumwa kukosekana kwa mawinga, lakini wameweza kuleta watu kweli kweli, akina Maxi tunafahamu, akina Skudu, akina Fredi na wengine wengi. Huenda washabiki wa Yanga hawafahamu huenda kipi kikatokea Yanga dhidi ya Asas ya nchini Djibouti. Unaionaje Yanga na nafasi ya kutosua?
Yes, Yanga dhidi ya Asas ya Djibouti, Yanga naweza kusema naipa nafasi ya moja kwa moja, japokuwa football ina matokeo yake, lakini Yanga naipa nafasi kwa sababu kwanza kwa sasa hivi klabu yoyote Afrika ambayo inakuja kucheza na Yanga kwanza ina ile fear, inahofia kwamba hii timu imecheza hatua ya fainali kwenye michuano mikubwa nambari 2 barani Afrika. Kwa hiyo Yanga naipa nafasi mbele ya Asas, lakini tukizungumzia maboresho ya kikosi bado sijaona maboresho, lakini pia pengine naweza nikawa naona mapungufu kuliko maboresho.
Ya Yanga Afrika kwa wachezaji ambao tayari wameondoka, bado zile replacement zao sijaziona moja kwa moja. Eneo la ushambuliaji pamoja na eneo la kiungo ambao walikuwa na hudumu yani Kibangala, pamoja na eneo la ushambuliaji ambao walikuwa na hudumu Fiston Mayele, bado sijaona hizo replacement zake ambazo naweza nikasema kwamba okay, Yanga sasa imefanya maboresho. Wachezaji ambao wamesajiliwa, unawazungumzia mawinga hapo Skudu pamoja na Maxi. Yes, Skudu ni mchezaji mzuri, lakini sio mchezaji ambaye unaweza kumtegemea kwenye matokeo. Max ni mchezaji mzuri, lakini bado tumpe muda kwa sababu uwezo aliokuwa nao Max hatuwezi kumpa ule quality wa kusema yeye ni miongoni mwa mawinga bora Afrika au mawinga bora Afrika Mashariki. Ni uwezo ambao anao Peter Banda, siwezi kumfikisha hata kwenye level ambao yupo labda Pape Ousmane Sakho, bado siwezi kumfikisha huko. Kwa kwanza ni kinda, lakini ana uwezo ule wa kawaida, ila tu kutokana na Yanga tayari imepoteza baadhi ya wachezaji, wanaweza kusema kwamba Max ni mchezaji hatari, lakini sio kweli kwamba ni mchezaji hatari kama wao wanavyomzungumza. Ni mchezaji mzuri, sio mbaya, anajua boli, anajua mpira, lakini sio mchezaji ambao Yanga wanaweza kumtegemea kuanzia sasa, labda kuanzia mechi zijazo baada ya kutuonesha alichonacho zaidi, lakini sio kwa sasa tuseme kwamba Max ni mchezaji mzuri. Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri ambaye no doubt kwa upande wangu mchezaji mzuri ambaye ana kwanza ana uzoefu mkubwa na uwezo wa kufunga, sina changamoto naye. Kwa sababu mimi siamini kama Yanga wanakwenda kuziba pengo la Mayele, ila wanatafuta mtu ambaye atakwenda kufunga magoli, wanamtafuta mtu ambaye atakwenda kutengeneza nafasi na kuisaidia timu. Hawana malengo ya kuziba pengo la Mayele. Wanachohitaji ni mtu ambaye atakwenda kufunga, atakwenda kuisaidia timu basi. Haya mapengo ya wachezaji huwa hayazibiki, ila wanapatikana wachezaji wengine ambao watakuja kukupa matokeo mazuri kama uliokuwa unayapata mwanzoni.
Sawa, ili Yanga apige hatua zaidi, anasubiri matokeo ya mchezo kati ya Otoho ya nchini Kongo dhidi ya El Merreikh ya nchini Sudani. Kati ya hawa wawili nani ambaye unahisi kama Yanga akikutana naye Yanga hawezi kutoka?
Yes, upande wangu naweza nikasema El Merreikh kwa sababu nawafahamu zaidi. El Merreikh ya Sudan, ambapo Yanga Afrika mwaka jana kwenye michuano hii ilitolewa na klabu ya Sudan ambao ni Al Hilali. Yanga alitolewa na ile klabu kwa kufungwa tuseme kwa aggregate ya goli 1-0 ambalo Yanga walifungwa kule Sudan. Kwa hiyo wale wenzetu wana experience ukiwalinganisha na Yanga Afrika. Kwa hiyo mechi hiyo inaweza ikawa ngumu zaidi, tofauti na Yanga akikutana na wale wa Kongomani, wale wa Otoho. Kidogo inaweza ikawa mechi nyepesi ukilinganisha na El Merreikh. El Merreikh wana uzoefu, wana uwezo mzuri, lakini pia tuseme experience yao ni kubwa katika hii michuano ukilinganisha na Yanga Afrika kwa misimu ya karibuni karibuni. Kwa hiyo natamani kama Yanga atavuka hii hatua akutane na Wakongo kuliko hawa El Merreikh, sababu hawa naweza nikawafananisha na wale Al Hilali ambao mwaka jana walitoa Yanga kwenye michuano hii. Japo haiwezi kuwa sababu ya Yanga kwamba Yanga kwa kuwa alitolewa na Al Hilali basi anaweza akatolewa na El Merreikh, hapana, lakini kuna kaugumu katapatikana kwenye hiyo mechi. Yeah.
Kwa mchezo ambao Yanga alicheza, mchezo wa kirafiki lakini ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki kunako siku ya Mwananchi. Yanga alicheza na ASEC Mimosas kama sikosei. Matokeo Yanga aliweza kushinda. Jinsi mchezo ulivyochezwa na matokeo yalivyopatikana, unaweza ukasema kwamba ile ni taa ya kijani kwamba Yanga tayari ameshaonyesha kwamba moja kwa moja anakwenda kushinda michezo inayofuata.
Yanga amecheza na Kaizer Chiefs mechi yake ya kirafiki kwa maana ya siku ya Mwananchi. Hajaonesha ile performance ambayo unaweza ukaitarajia kwamba yes, hii ni Yanga, kwa sababu hata ukitazama Kaizer ambayo amecheza nayo ni Kaizer weak sana, yani Kaizer dhaifu ambayo ukitazama Kaizer Chiefs huwezi kugundua nani mchezaji mzuri pale, nani mchezaji mbaya, kwa sababu Kaizer katika ile timu yao wameingiza wachezaji wapya 7. Kwa hiyo na wao Kaizer pia wapo kwenye majaribio, pamoja na kwamba Kaizer Chiefs wana uzoefu mkubwa, wana pesa, wana uwekezaji mkubwa, lakini ile Kaizer Chiefs ambayo tunaitegemea pale sio ile ambayo tumeiona kwenye pitch. Lakini hata Yanga Afrika hawajatuonesha kile kitu ambacho labda unaweza ukasema yes, Yanga sasa ya msimu ulioisha na msimu huu Yanga imewaka. Of course kuna baadhi ya wachezaji wameonesha uwezo wao. Mchezaji kama Nixon Kibabage pengine watu walikuwa wanabeza, lakini amepewa nafasi ameonesha. Mchezaji kama Koasi yao beki kutoka ASEC Mimosas ameonesha uwezo mzuri. Jonas Gerard Mkude yeye hana, siwezi kusema kwamba ameonesha kiwango kikubwa au kiwango kidogo, ameonesha kile alichonacho kwamba uwezo wake wa kila siku Jonas Mkude tunaofahamu, sio mchezaji mbaya hasa timu inapohitaji kucheza. Lakini waliobakia wamecheza katika uwezo wa kawaida, sio uwezo wa kutisha.
Labda mtu ambaye ameleta kitu kipya angalau ni Max kidogo ameonyesha utofauti, lakini sio quality ambayo unaweza ukasema yes, Yanga tunakwenda kumtegemea Max kwenye michuano hii au michuano ijayo, lakini ameonyesha kitu mguuni kwamba yes, huyu ni mchezaji ambaye akipewa muda anaweza kuwa bora zaidi.